Mtaka ameyasema hayo wakati akipokea msaada wa kompyuta tano na printer zilizotolewa na mbunge wa jimbo la Bariadi mkoani hapa Andrew Chenge, ambapo amesema masomo hayo yatawafikia wanafunzi moja kwa moja wawapo majumbani kupitia walimu wao.
Tunazindua kwa ajili ya kila halmashauri, lakini ni mpango kwenye wakati huu ambao watoto wetu wako nyumbani. Sisi kama serikali ya mkoa kwenye upande wa elimu tukasema tuwe na kitu ambacho kitawakipu wanafunzi wetu bize na walimu wetu bize. Na maelekezo yetu sisi kama mkoa, watoto ambao wako maeneo yanayofanana na wanatoka kwenye madarasa yanayofanana, wazazi wawe chachu ya watoto hawa kujisomea pamoja.
Akizungumzia mpango huu, afisa elimu wa mkoa wa Simiyu Ernest Hinju alikuwa na haya ya kusema.
La kwanza, kuendelea kuwafanya wanafunzi wetu walazimike kuendelea kusoma hata wakiwa likizo hii ya korona. Wakuu wa shule, walimu wakuu, wajibu wao ni kuhakikisha kwamba kila shule wanafuatilia mawasiliano na wazazi, lakini wanahakikisha kwamba shule yao inafikisha kazi kwa wanafunzi na zinasahihishwa kwa mujibu wa taratibu.
Paul Susu ni mkuu wa shule ya Simiyu Sekondari, naye amesisitiza haya.
Juzi kwa tunaandaa masomo kwa vitendo, tunaanza kurekodi video za kwetu sisi ambao tuna uwezo wa kuzitumia tuzipublish kwa kupitia walimu wetu ambao wako kwenye masomo hayo nje ya eneo hili, ili waweze kuzifikisha kwa watoto waweze kujisomea.
Mapema kikabidhi kompyuta na vifaa vingine vya kimawasiliano, mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja la Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa, ambaye pia ni mke wa mbunge wa jimbo la Bariadi mkoani hapa, Tina Chenge, amesema
ya kukabidhi kompyuta hizi ili ziweze kufanya kazi iliyokusudiwa, na naamini kabisa zitatumika kwa kazi iliyokusudiwa. Na huu ni mwanzo tu wa kuunga mkono juhudi za mkuu wetu wa mkoa kuhakikisha kwamba Simiyu inapaa kielimu.
Nikiripoti kutoka mjini Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, EATV, saa 1.